Sudi Fuadi, Ijumaa ijayo klasi itakuwa msikiti wa Musa. Kwa hivyo wale wakubwa wote wa hapa mtaani tutakutana Ngomeni saa 11:30, tukutane pale. Free transport ya kwenda Musa na free ya kukurudisha wewe hapa. Kwa hivyo watu wa Musa watakatuona waone mfano wetu, ndio wakatualika kule. They want to see you, wataka waone watoto wa Kibokoni waligeuka kiwango gani. Kwa hivyo wote wale vijana wakubwa hapa, hawa wadogo tutawacha, lakini wote wakubwa 11:30 tuwe Ngomeni. Ome atakuwa yuko pale, Jamali atakuwa yuko pale, Swale pia atakuwa yuko pale, Fuadi, nyote mtaangalia watoto gani tuwe tayari sisi. Kwa hivyo tujumuike pamoja insha Allah. This coming Friday klasi haitakuwa haiko hapa, itakuwa msikiti wa Musa. Kwa hivyo insha Allah Mungu atupe umri mpaka wakati huo na afya, tukutane, twende tukaone, tuisambaze nuru hii mpaka msikiti wa Musa huko insha Allah. Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I'm so grateful to be given such a chance or an opportunity to just say a few words. Mimi nadhani wengi wenu hamnifahamu, naitwa Swaleh Kibwana Swaleh, na sikuwa mwenye kuja katika hizi classes, lakini sababu kuu ni kuwa nilikuwa boarding school na sasa hii nimemaliza, so I have ample time, I'll be with you inshallah. Sasa on today's topic nitaongelea kuhusu challenges. What are challenges? Challenges ni nini? Pengine mtu aweza kasema. Challenges, these are ups and downs or obstacles, or we can say in other words that these are thorns that are placed on a pathway ambazo mtu ambavyo anafaa kuzi overcome. Sasa katika challenges nimechukua part moja ambayo nitaongelea ambayo ni failure, part ya failure katika challenge, ni one of the nini challenges ambayo tuko nazo mwanzo sisi coastal people. Mimi na base sana upande wa coastal kwa sababu vile tunavyodharauliwa. So under failure, kwa sababu because of time nita kwa brief, nilisoma article moja yaitwa The Rise, yasema that nobody was born a failure, nobody was born a dumb. It's just a conception. What is a conception? It's the process of forming ideas. It's a conception that we all have about ourselves after failing in our lives. It says that failing breaks the fighting spirit in us. You have to imagine giving up in a battlefield. What will happen? Death. We were born to rise, but we fail because we forget who we are from. We fall to rise, rise to fall to a better rise. Whatever life breathes and gives in us shall make us evolve in renewed strength and spirit. Nothing external can make us start growing. And I repeat, nothing external can make us start growing. Growth in life starts from internal you. As the saying goes, charity begins at home. Finding essence of life entails accepting your abilities, strengthening your incapacities, and having the innovative gear in us to make our ideas worthy, standing for generations to come. We were created to succeed and take full responsibility of what God Almighty ordained us for in this world. Allah is success. He never brought us into a world that was bare and vast. He made everything we glorify Him for. And this teaches us of the potential we have as His beings.
And this draws us into the focus that we were created to be successful people, but we fail because we forget who we are from. Life might not be fair to everyone, but it's fair enough to make us see a day. What have you changed with the moment life has already given you? What can you change about this day? Today, are we worthy enough to a second chance in life? We cannot bring yesterday times today, but we can talk, innovate, start over, rebrand, fight for future, because right within us is the potential we have. So stop limiting your ideas, you stop limiting your hard work, you stop limiting your future. And lastly, maybe if time allows, I will let you know that kuna hii misconception that sisi watu wa pwani ama the coastal people ni wavivu ama ni watu wa magroup magroup, hivi vigrupu vya kufanya fujo ama nini. Watu wa kule nje wameitenga hii coast, yani kututenga sisi kama watu ambao hatujielewi, wao ndo wajielewa. Sisemi hivi kwa sababu ati naleta chuki ama nini, but ni kitu ambacho ni kweli na chatendeka. Kwa hiyo sisi kuinua nyuso zetu ama kuinua coast yetu, lazima tuweze kufanya vizuri katika mambo yetu. Lazima tujioneshe sisi ni kina nani, na kujionesha sisi ni kina nani si katika mambo ya siasa ama mambo hayana maana, lakini ni katika elimu. Kwa hiyo we should not let few people ama few groups annihilate our intelligence caliber. We have the potential of being successful people, lakini twavutwa nyuma because of the challenges. Na challenges ambayo nimeongelea hapa ni failure, yabidi to overcome. It is said that failure is not the opposite of success, but part of success. Manake ukitaka kitu kikufungukia ama kiwe kizuri, lazima upitie misukosuko na mitihani. Ukitaka kunazi, uparage mti wa kunazi, lazima utadungika na ile miba yake. Wataka kunazi, lazima utadungika na ile miba yake. Wataka makoma, lazima ukiparaga ule mti kuna miba, lazima utadungika. Ukitaka kuna maua rose, kuchuma rose ina miba, lazima utadungika. Vitu vizuri haviji hivi hivi, lazima udhurike, na ni wewe kujitolea. Kuna quote ya Kiarabu yasema, min duni al-alam lan na'rifu as-saada. Without pain I mean, we cannot enjoy happiness. Lazima tupate misukosuko ndio kisha alafu tuje tupate nini. Wengine nasema, if you like the rainbow you have to learn to endure the storm. Ukiona ile rainbow yapendeza, lazima you have to endure the storm, ile mvua na ile lightning na nini, you have to endure that. Mwingine nasema, until you are angry with failure you can't enjoy success. Mpaka uwe na hasira na kule kufeli ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini ukifeli usema, ah, nishafeli mimi, siwezi fanya kitu chochote, nishachoka, hauto enjoy success. Lakini ukiwa na ile hasira, mimi ninafeli kwa nini? Wacha nitie bidii. Ukitia bidii basi utafanikiwa. Kwa sababu ya muda, acha nifunge kikao hichi. Kuna kitabu fulani hapa nimekuja nacho chasema Memoirs of a Dutiful Son. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Bedan Muhwa, ni mtu wa huku huku Coast ambaye yasomea law sahi university, nadhani uko kama fourth year. Alinipatia hichi kitabu kama gift, nadhani umeiona. Alinipatia kama gift alipokuja skuli kwetu kutembelea. Kuna mwalimu ambaye uko shuleni kwetu alimfundisha Kenyatta High.
Kwa hiyo alikuja akatutembelea, akauliza katika nyinyi nani ndo top performing student? Nikasimamishwa, then akanipatia hichi kitabu, nikiendo alikiandika. Na akatuambia alipokwenda kule kusoma university, alipofika kule katika ile class ya law yote anaosoma, yani ile class tuseme kama hii class yote, ye peke yake ndo alikuwa mtu wa Coast, au wote ni watu wa kule. Watu wakiongea Kizungu wanamuongelesha yeye Kiswahili kwa sababu wajua ni mtu wa huku, wamdharau, hajui Kizungu. Lakini angalia amefanya nini, ameandika kitabu cha Kizungu ambacho maana ya memoirs ni autobiography, yani mtu yuandika life history yake. Na yeye katika hichi kitabu sijamaliza kukisoma, lakini yaonesha jinsi alivyopitia shida na dharubu mpaka kufikia hapo. Yaonesha family background yake ambayo ni ya kimaskini mpaka akaja akafanikiwa, akaingia Kenyatta I mean, skuli ya Kenyatta, akaingia nini university sasa hiyo asomea law. Amepitia mengi sana na kitabu chake ndio hichi. Kwa hiyo chochote chawezekana. Tusiwe na ile mambo ya ukisha fail katika jambo moja huwezi kuprogress mbele. Kwa hiyo tuweni na ile hali ya kuwa na ile moyo na nia ya kufanya mambo. Na nikigusia upande wa procrastination, na example moja ambayo imetokea hivi juzi college ambayo nasoma, mwalimu alitoa assignment on Monday, ambayo I mean on Monday, on Tuesday, Wednesday it was a holiday, si ndio? So akatoa assignment on Tuesday, Wednesday watu wako free, on Thursday jana akataka assignment yake. Assignment yake it takes almost 10 full scaps, ujaze huku na huku, ni questions hizo. Watu hawakuweza kufanya hiyo siku ya holiday, watu wamekuja kufanya asubuhi ile waingia class. Manake class time ni tofauti, kuna watu wa saa 1, kuna wa saa 3. Sasa mtu yuarauka pale saa 12 yuingia class ya saa 1 ndo amalize kazi. 10 full scaps, angalia utamaliza for 1 hour kweli? Haiwezekani. Yaani class nzima almost kama a class of 50, only 10 ndo wali attend class. The other 40 wako busy kumaliza kazi ya mwalimu, hawajamaliza. Hiyo ndo part of procrastination. Yaani unayo time ya kufanya lakini tafanya baadaye. Tafanya mpaka ifika siku mwalimu ataka kazi yake, mtu hajamaliza. Kwa hiyo nafunga kikao hichi kwa maneno ambayo tumepata kwa ndugu zetu hawa yawe ni yenye faida insha Allah. Shukran wa jazakumullahu kulla khair.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama vijana wetu leo wamenifanya speechless mimi. Sijui ni bezi nitaka kukomenti ni bezi kwa nani katika hawa, basi nashindwa mimi. Kwa hivyo huno ni mfano ambao hawa hawakutolewa nyongo ukasema waweza wakasimama au wakafika pale walipofika wote watatu hapa. Sote tuko katika hali walivyo hawa, lakini kuna element moja wewe utague wataka kuenukia uwe ni mtu aina gani. Mtihani uko hapo. Waqulil haqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Anza watagua wewe hapa wataka kuwa mtu aina gani. Hawa wote wamezungumza topic, very crucial topic ambazo sisi hapa twahitaji katika mambo haya yote ambayo wameyazungumza hawa. Mungu awabariki, Mungu awatimizie kila walilokusudia na wao katika kuja kusimama hapa na kuleta mzinduko katika community ambapo ni sisi hapa. Na Tamaa iko kubwa sana na imani iko kubwa sana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nyote ambao mwaja katika hii class, mwaja katika kujitolea, lazima muna malengo, lazima muna intention ya wataka kuwa mtu wa aina gani. Huwezi kuja katika hii klasi, hakuna ambaye atenzwa nguvu hapa. Kwa hivyo huno ni mfano leo. Wewe if you set a goal, kuna mahali wataka kufikiria, ujue hapo mahali utafika tu. Lakini kuanzia awareness, kuanzia procrastination yeye aliyozungumza nani Jamali, akaja akazungumza na challenges, hizi vitu vimeoana kabisa, tuvitie maanani, lazima tulete mabadiliko. Ile itikadi aliyozungumza Swale, kwa kuwa watu wa pwani wangoja embe lianguke ndio wale, hii lazima tuifute itikadi hino kabisa. Ikiwa sisi uamuzi wetu ni kwenda mbele, basi hakuna mtu wa bara tushinda sisi katika kila ambacho sisi tutaji-involve katika jambo lile, tunakuwa ni wa kwanza sisi. Lakini lazima hizi sifa ambazo wamezizungumza hawa watatu, lazima sifa hizi tuwe nazo. Kwa hivyo wakati tayari wa kuswali sasa hauturuhusu kwenda mbele zaidi, lakini tungeanza kwa Abdul Kadir, tukaingia kwa Swale, tukaingia na kwa Jamali, moja moja tukalidondoa kulipa backing lile na nguvu katika lile jambo, lakini wakati hauruhusu. La mwisho ni kuwa tunataka wengine hapa waje wasimame, na waona ni wako wengi sana hapa, waje hino hii klasi yetu, kama azungumzavyo Omi, isiwe ni one man show hapa, lazima kuwe kuna wengine waje wakisimama hapa. Hii iendelee mpaka yaumul mahshar inshallah. Amin. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyina wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.